Karibu.
Fine, thank you.
How are you?
Fine, thank you.
Umetoka wapi?
Keumbu.
Karibu babangu. Karibu.
My name is Peter Murugi Nyarwari. And I eh?
Tumia mic. Tumia microphone.
Nasema majina ni Peter Murugi Nyarwari. I have several problems, but I can mention just a few. My second born, Davis Amenya, left college in 19 around 25 years ago, 2013, and he indulged in pombe, bangi efforts. We have made several efforts to change his life in vain. Maombi tunaenda, we have done almost everything, lakini huyo kijana ni kama pombe imemlemea. I even wanted to come with him, but he is not ready. So I don't know kama mimi na mama tunaweza chukua hiyo jukumu.
Inawezekana.
Inawezekana. Amen.
Number 2.
Number two,
Ako na mke?
Anna is
Ana miaka mingapi sasa hii?
30 years old.
First born.
Is second born.
Okay, number 2.
Last I started
The second problem.
second problem ni macho yangu imeanza ku sioni mzuri about one week ago. It is as if I'm losing my eyesight. Sioni mzuri, nikiangalia hivi naona ni kama, so I don't know what's happening. Nimekuja for prayers before I go kuona daktari, but I hope everything is being fixed here. And then thirdly, because I don't want to bother you so much, kuna msichana nilikuwa na bibi ya kwanza, huyu msichana akaoleka, alikuja for assistance. We agreed nikimsaidia akienda ng'ambo. She's now in Canada and she's behaving as if hataki kulipa deni, because that was the agreement. Akifika huko alipe deni tuachane na yeye.
Ni msichana
So msichana,
ulimuoa,
msichana yangu, I mean, ni wa bibi wa kwanza ambaye alikuwa ameenda,
alifariki.
hakufariki.
Alienda wapi?
Huyu mama bado ako,
Okay. Huyu ni msichana wake.
huyu msichana wake ambaye ako Canada.
Ako Canada. Ni deni gani mlielewana nayo mmalize?
Kuna pesa nilitumia, niliomba loan ni muassist aende Canada, akifika huko akipata kazi alipe deni.
Na hajalipa.
Hajalipa, but
Na tayari ako na kazi.
ananiambia kuna kibarua kidogo kidogo, lakini ana behave ni kama hataki kulipa.
Ni kama hataki kulipa.
Yeah.
Ushawahi mshtaki kwa polisi?
No.
Have you planned to do so?
No, I'm not planning to do so. Naona maombi aguswe roho alipe madeni and that's all.
Okay. Yule mama aliyoenda alizaa watoto wangapi?
Hakuzaa mtoto yote,
Na huyu msichana ni wa nani?
ni wangu.
Ulimzaa wapi? Kama yule mama hakuzaa, mamake ni nani?
She was my girlfriend. Mama alikuwa girlfriend yangu, akapata huyu msichana, msichana akaoleka, shida zikawa mingi akiwa kwake, and then alinitafuta,
Huyu msichana ni wa nani? Nani alimzaa?
ni mimi.
Ulimzaa na girlfriend ama ni mke wako alioenda?
Mama yake alikuwa girlfriend wangu.
Na mama yake alikuwa mke wa mtu. Okay, endelea.
Kwa hivyo msichana anajua wewe ndio ulimzaa.
Mimi ndio nilimzaa.
Alipotamani process kuenda Canada, ulimsaidia na pesa.
Yeah.
How much?
It's around 1M, but I cannot account exactly, lakini it's around there.
1 million. Akasafiri na akaenda.
Alisafiri akaenda.
Akona kazi.
Ananiambia kuna vibarua kidogo kidogo, but you see ni ngumu kujua kama kuna kazi akiwa huko.
Okay. Huyu ni mke wako.
Huyu ni mke wangu
Umezaa watoto wangapi?
wa nne.
Wanne. Ulipokuwa na support mtoto wa girlfriend, ulimjua? Ulimwambia?
Sikumwambia.
Mama, ulijua ana support mtoto wa girlfriend na 1 million?
Hapana, nikuja kugundua after tumefanya wedding. Sasa hatukuwa na pesa sana, kumwambia nisaidie tu assist tufanye, ananiambia hana pesa.
Okay. Baba, ulimzaa huyo binti.
Ndio.
Babako alikuzaa wewe.
Babangu
Anaitwa nani?
anaitwa Nyaruari.
Yeye ndiye alikuzaa. Alikupa shamba mahali unaishi.
Alinipa shamba.
Ulimlipa?
Eh?
Ulimlipa
Si kulipa. Kulipa nani?
babako? Alikupa shamba? Ama nichukue kiti. Nipe kiti amna pia nikae karibu na baba. Meza bwana mtakula tu sahi. Baba, si tuongee tu, mimi ni mtoto wako, si ndio? Babangu James alinilea, akanitengeneza, nikatoka kwa utoto, nikawa mtu mzima. Kuna kabinti aliniona mimi ni mrembo kwake, anaitwa Pastor Jacqueline. Anaona gharama ambayo Baba James na Mama Rebecca wamefanya, wameenda. Kitambo nitengenezwe niwe kijana wa kupendeza, akanipata majaoni ninaimba. I have a father that will never ever fail me. I have a father that will never ever fail me. Anakuja kwa ibada na ananichungulia, na mimi najua sasa aliyenitengeneza ni wazazi wangu. Amen.
Amen.
Akanioa, akaniona, nikamuoa. Babako alikuzaa. Shamba ambayo unakaa ni shamba la babako, si ndio? Ni kama eka ngapi?
Si kubwa sana, ni kidogo.
Lakini mnaishi hapo. Nataka unijibu.
Kuna mahali nimenunua ndio naishi.
Hiyo achana hiyo ya kununua. Baba alikupa shamba, ulimlipa?
Kabisa.
Alikuuzia pesa ngapi hiyo shamba?
Hakuniuzi.
Hakukuuzia. Ulisoma?
Eh?
Ulisoma
Mimi nilisoma
mpaka class?
form 4.
Ushamregesha pesa zake?
Hapana.
Hapana. Ulikula
Si nilikula.
tangu utotoni mpaka ukakoma ukakaa mtu mzima. Gunia ngapi mahindi ulikula? Ulikula gunia ngapi? Ulisharegesha? Ushamregeshea?
Bado huwezi legeza.
Bado. Huwezi. Huwezi. Hiyo ndio jibu nzuri nimejibu sasa. Huwezi kumregeshea. We umezaa, huyo ni mtoto wako, ulimzaa na mpango wa kando. Ulisababisha akazaliwa. Ukimsaidia kuna makosa gani? Unamdai leo.
Hakuna makosa, sisemi kuna makosa. But
Ni makosa babangu kuja hapa kuniambia mtoto wangu nilikuzaa, sasa umebarikiwa, uko na kanisa, nilipe gharama yangu. Dhambi na hiyo roho ishindwe. Yule ulimuonea huruma kama mtoto, nani alisababisha akaja kwa ulimwengu hii ya shida? Si ni wewe? Ungemwacha kwa tumbo la mamake, wewe ukasababisha akazaliwa kwa hii shida ya ulimwengu hii.
Ukimsaidia kuna kosa.
Hakuna makosa, lakini the agreement was because,
You cannot agree with your daughter, your blood. Hata kama ni mpango wa kando, ni damu yako. Maandiko inasema Abrahamu akaambiwa na Mungu, even though huyo sio wa Iboma, wa Iboma ni nani? Isaka. Lakini huyo Ismaeli pia ni mtoto wa, wakati wa baraka nitamgawanyia kidogo. Sema amen. Huyo binti kukuja kwa ulimwengu huu, kuonekana kama mwanadamu na kuzaliwa kama mtoto na kukomaa kama binti, wewe ulisababisha. Usingekaa na mamake kimwili, hangezaliwa. Na wewe umefanya akazaliwa, ukimsaidia afaulu, unarudi kumdai, ni makosa na ni dhambi, na hiyo roho ishindwe. Hauna aibu, unaandikia na mtoto wako uliozaa. Anaweza kwenda kotini akakuuliza, nilikwambia unizae, na you still recall that that is my daughter, nilikaa na mamake kimwili kama girlfriend na akazaliwa. Ako na haki ya kwamba umsaidie awe kama mtu pia.
lakini si kwa mama yake legally.
Kama hukutaka kumwoa haungemzaa, na kama hukutaka kuenda kwa hiyo gharama pia haungemzaa. Kwa vile ulimzaa, ako na haki ya kukuomba msaada. Sasa ninazaa hawa, ninawalea mpaka na fedha ninawapatia kama kitu cha kula. Hizi nyumba ziko hapa, hizi zote zimeteremka hapa. Hata pale kwa media, hii room ya media tu iko na karibu 10 people, 10 wanafanya kazi hapo. Ninawalipa, ninawalipa. Kama sikutaka kuwalipa, singewaweka hapo, wangeenda nyumbani. But nimewazaa kiroho. Kuna wachungaji hapa nimewazaa kiroho, inabidi nitawahudumia kiroho, nitawahudumia kwa chakula. Nimesababisha wakatoka kwao wakaja hapa, wakaishi na mimi hapa, wanashinda na mimi hapa mchana na usiku, hawawezi wakalala njaa. Wengine nachukua mahindi kwa store kule, ninawapatia, wanakula, wanawapatia mshahara yao na walipa, wanakula, because nimesababisha wakaja hapa. Kama sikutaka kubeba hiyo gharama, singewaruhusu wakae na mimi hapa. Unanielewa? Umeombea nini?
Kimemramba.
Kina mramba. Hawa mama wasipotaka gharama wanaenda kwa family planning, wanakatisha mambo ya kuzaa. Si ni kweli? Ukizaa utalea. Asiyetaka ndoa anabaki kwa mamake, anatulia. Ukienda kwa ndoa utakaa na ujukumu ya ndoa hata kama hutaki. Kama ungetaka ungebaki kwenu. Utazaa, utaosha vyombo, utafua nguo, because ulifanya uamuzi wa kwenda kuolewa. Nimemaliza. Sasa msichana wako nikuulize baba, anakujua kama babake, ulimzaa. Unamjua kama mtoto wako, ulimzaa.
Ndio.
Kesho akikuletea gari ya milioni 6 utachukua? Hapo uongei, bado nakuramba. Aseme tu huyo, hata kama siishi na yeye, akona familia yake, lakini nimekumbuka huyu alifanya nikakaja katika ulimwengu huu, leo nimebarikiwa. Hata kama mama yuko na yeye, ninaenda kumbariki kama mtu aliyenisaidia. Utachukua? Mpe microphone, usitoroke microphone. Ametoka Canada, ameenda Nairobi, amechukua V8. Utachukua ama utaacha?
I will Decide when that time comes.
V8. V8. Utaacha. Baba, you can't decide now kama msichana wako huyu akikuletea hapa V8 utachukua ama utaacha. You don't know what to say. Ukweli wa Mungu utachukua ukicheka. Ukweli wa Mungu utapokea gari lake akikuletea tena ukiwa na furaha. Wacha kudai huyo binti ulimsaidia. Wacha kumdai. Mwachie for free. Babangu, mamangu Rebecca hawezi kunidai nimlipe. I can't pay that pride. Ezekiel aliyonilea kiroho hawezi kunidai nilipe. Imagine najenga na sadaka, hakuna masharti hasawahi kuniambia sadaka za Kisii nilete, hakuna. Hawezi kunidai. Baba akizaa mtoto anambariki freely. Ukisomesha mtoto unamsomesha barikiwe freely. Huwezi kumdai nilipe zile fee niliyolipa. Huyo ni baba mbaya. Unaona wale wanapiga makofi, wanajua na kusaidia na kina kuramba. Sasa naomba leo hujui Mungu alisababisha kwa nini ukamsaidia, na leo ni mtu. Wacha Mungu mwenyewe akubariki. Ni uchungu. Niwaambie kitu. Wakati Mungu ameongea na Abrahamu, fukuza Agari na mtoto, fukuza Agari na mtoto, fukuza. Abrahamu akaamka asubuhi na akamfukuza. Amen. Lakini hapo mbele maandiko yanasema Agari alibeba mtoto wake akaenda nayo misituni na akabwaga mtoto pale, na Agari akasema, mtoto wangu chakula kimeisha, sitaki kuona ukifa na macho yangu, kufa kuko naenda kukufa huko. Agari akiwa amejificha huko misituni, anasikia mtoto wake analia, inge inge uko. Na malaika akaja akamwambia Agari, hapa unafanya nini? Na akajibu malaika, chakula kimeisha na sitamani nione mtoto wangu akifa, nimejificha huko. Akaambia, chukua mtoto wako, rudi kwa Sara, vumilia katika haya mapito, kaa hapo. You never know who will help you tomorrow. Huenda ni yule uliozaa ukaacha misituni. Akija kwa boma lako akasema, hata kama siishi na nyinyi, baba natamani nikujenge nyumba kama asante ulinisaidia. Hata huyu mama hatakata, atampokea na shangwe na nderemo. Huyu atampokea. Wacha kudai mtoto wako uliozaa, ni laana. Sahau ulitupa. Vile ulivyotupa mbegu yako nje, sahau ulitupa.
Na huyu mwenye ameshindwa kuacha pombe na bangi, si umuombee basi.
Hiyo nayo tunadili nayo saa hii. Hiyo sio shida. Lakini kudai mtoto wako uliozaa, ulimsomesha,
Sikusomesa yeye.
usimdai.
Sawa.
Hiyo kesi imeisha. Na kushauri, hata mimi nimezaa. Unaona hawa ninawazaa. Kuna wachungaji wanahubiri nimewazaa. Siwaambii nileteni sadaka. Wengine nishapata mpaka pesa nawapatia pesa, nendeni, nendeni. Hata walipotoka niliwabariki na pesa, nendeni. Mwekeni makanisa, mhubiri injili. Lakini hakuna mtoto mmoja hapo katikati yao nishamwambia nileteni sadaka every month, every week, every Sunday service ikiisha nitumanie sadaka. Siwaambii na wanitumani na sitaki. Baba anakuwa na nyota, mtoto wake anakula kwa nyota yake.
Abrahamu anakuwa na nyota. Isaka, Yakobo, Yusufu wanakula kwa nyota ya Abrahamu. Ezekiel ako na nyota. Pastor Gillak na wachungaji wengine wanakula kwa nyota ya nani? Ezekiel. Na hawezi kunidai nilipe. I can't pay. Amenifanya nikachumbia binti kwake. Leo nimeoa. I can't pay. Nimekaa kwake akinilipa mshahara 250. 250. I can't bring back that money. Ile roho alionipa ikajenga hii kanisa inakaa hivi. Baba, I can't pay that spirit. I can't pay. Hata akiniambia Pastor Gillak akinilipe, nitakwambia nitakulipa nini? Roho ulionipa imeleta kanisa Matieko, kanisa ni kubwa kama hii. Hiyo roho siwezi nikalipa gharama kuilipa. Ninapoanza kulipa hiyo roho saa hii, nalipa mateso yote ya Ezekiel aliyopitia. Ndiposa akasimama katika huduma. So I can't pay it. Anapotulea anasema, watoto wangu, niliteseka, nimelipa gharama kwa ajili yenu. Mtakapoenda kuhubiri hamutapitia tena. Yeye ni baba, niko na haki ya kuhubiri na jina lake hivi kama baba. Alinitamkia, nenda Kisii. Leo niko Kisii, I preach. Kanisa ni kubwa, watu wanakuja. Wewe ni baba, subiri baraka za watoto wako. Usipopata kwao, ile mema uliyofanya mtoto akaenda Canada, God will pay you back. Si lazima kulete, God will pay you. Ulizaa na hukumwacha ateseke. Do you know anapoteseka na analia, damu yake inamlilia Mungu because of you. Karibu.
Asante. Nimekaa, niko na kijana, alimaliza university, our first born, 2013, na hajaipata kazi. Na right now
Na huyu anayekunywa pombe,
hiyo ni first born. Second born ndiye ali drop out from Moi Eldoret University 2013.
kunaye mtoto wako ambaye ako na kazi,
Hapana, ni vibarua.
lakini mtoto wa mpango wa kando ako na kazi Canada.
Huyo mtoto huyu wa Canada alikuwa ameteseka, alikuwa yaani nakwambia
Kubali ako na kazi,
ni vibarua ako nayo.
lakini kufika Canada ni ngoma, ni kazi, na amefika.
Alifika,
Hawa watu wako hawajafika Canada, hawajaenda Amerika, hata Qatar.
hawajafika, hawajaenda. Ni mmoja alienda wakati alikuwa anafanya,
Akarudi.
alienda Switzerland, lakini hivyo kibarua kimeisha na hana job right now.
Wanaume, tunzeni mbegu zenu. Mtakapotupa nje, baraka zote zitaenda nje. Nikwambie kwa Biblia, kuna mtoto kwa kitabu cha Waamuzi anaitwa Jefta. Mtoto wa mkaaba, alibarikiwa kuliko watoto wa boma, na walimfukuza wakamwambia, tafuta mahali mamako na babako yuko, hatukujui, hapa sio kwenu, na huyu si babako, na hutaurithi chochote hapa. Akaenda akiwa analia, mtoto asiye na baba Jefta akawa kiongozi wa Israeli. Nikwambie nyingine, Solomoni amezaliwa na mpango wa kando Bathsheba. Watoto wote wa Daudi hawakupata ufalme wake. Mwingine akaenda akajisworn in. Amen. Wakati Daudi hana macho, amechoka, sijui anaitwa sijui nani, akaenda akajisworn in as the second king.
Na akatangaza, nime succeed Daudi, I am his son. Na Daudi Mungu aliongea ndani yake, akamwambia yule mtoto wa mpango wa kando Bathsheba ndiye ataurithi ufalme wako, huyo ndio atakusucceed kama king. Daudi akaletewa ujumbe, Daudi uko hapa, hey, mtoto wako mmoja amejisworn in as the king. Mbona ulidanganya Bathsheba na kijana wake Solomoni? Daudi akasema no, huyo amejisworn in mwenyewe, lakini mimi najua nyota yangu ya uongozi iko hapa, nitapeleka kwa mtoto wa mpango wa kando Solomoni. Na Mungu akasema, Daudi, hautajenga hekalu, mtoto wako ambaye atajenga hekalu ni nani? Solomoni. Solomoni ni mtoto wa Bathsheba. Bathsheba ni mke wa nani? Uria. Mary Mela, kula dawa. Amen. Baba, that's why nimekwambia kwa ufupi, haujui nani atakusaidia ukikwama. Cheza mpira polepole. Uwanja huo ni ndogo, cheza polepole. Nakwambia ukweli unayoniangalia hapa. Walioenda nje ya ndoa walizaa wazuri nje, wabaya wakabakia ndani. Leo unatembea kama mwenda wazimu, unaambia watu huyo ni kijana wangu, huyo ni kijana wangu, yule pia ni wangu. Unaona anafanana mimi, huyo ni wangu. Lakini wewe umezaa wasichana huko ndani. Tunza mbegu zako ziwe za boma lako. Nimemaliza ibada. I want to bless you. Mbona kane kama kuku ambaye amenyeshewa sasa? Si uniangalie. Uniambie baba, shida iko wapi?
Ni huyu kijana wa pombe ndio.
Hiyo inaisha saa hii. Saa hii, saa hii, saa hii. Ulikunywa pombe we?
Nilikuwa nakunywa zamani.
Sasa ndio hiyo amechukua yako. Tena ulikunywa zaidi.
Amekunywa bangi, amekunywa pombe mpaka ameacha shule.
Wewe ulikunywa bangi?
Hapana.
Nataka nikufundishe sana baba leo. Mafundisho leo ni yako. Wewe ulikunywa pombe peke yake.
Kabisa.
Lakini mtoto wako uliozaa amechanganya pombe na bangi na kubea. Do you know why?
I don't know. Na kuiba.
Na kuiba.
Pesa.
Mama, funga mdomo. Unaingiza maneno sana. Anaiba kuku ili aende alewe, si ndio? Do you know what is happening?
I don't know.
Ulimgawanya mtoto wako roho. Na mtoto akipata roho kwa mzazi wake, si lazima aende na ile pesi ya baba. Anaweza enda na ile pesi ya juu. Daudi amekuwa msherati, amelala na mke wa Uria. Amen. Lakini mtoto wake Solomoni aliyeurithi roho ya usherati ya Daudi amekaa na wanawake 700 plus, anafanya kuliko babake. So sio dhambi mtoto wako akikunywa kukuliko ule mgawanyi ya roho. Saa yaja hawa watoto tuliozaa wataenda kwa ukuta, manake wamekomaa. Kila mtoto anataka kujua babake alimwekea nini. Nilipokuwa kwa babangu anayenilea, nilikuwa najua babangu anayenilea ameniwekea kitu. Siku moja anasema, watoto wangu, saa yaja kila mmoja ataenda kwa kanisa lake. Mkilala hapa mutalala huko, mkishindwa na training hapa huko kutawashinda. Nina wazia mazuri. Nilipokuja Kisii nikaenda kwa ukuta, natafuta kila ambacho Ezekiel aliniwekea. Nilipofinya ukuta nikapata neema ikanibeba. Unapokunywa pombe, saa yaja Watoto wako wataenda kwa ukuta kutafuta kile ambacho mzazi alimwekea. Fungua an account with God now. Open an account with God now. Kuna wakati utakuwa umekufa ama umechoka ama macho hayaoni. Watoto uliozaa wataanza kutafuta baba yetu account yake iko wapi. Hata mimi nikifa saa hii, mke wangu na watoto wangu wataanza kutafuta account zangu ziko wapi. Leave account ambayo ni watu wanafungua Equity, Cooperative, KCB, hizo si account. Unaweza kufa saa hii na watu wa hizo benki wanageuza story na pesa zinapotea. Hizo si account. Hata mume wako anaweza gongwa na gari na akafa, ukienda kufuata hizo pesa ni lawyer ndiye anakula. Isikufurahishe. Ukinywa pombe watakuja kwa makanisa wapate baraka, wakifinya ukuta hakuna chao. Wakienda kwa kanisa la Redeem wanafunga ukuta, wanafinya kama account ya baba yao iko kwa Redeem, hakuna. Wanaenda New Life kama account ya baba yao iko New Life, hakuna. Wanaenda SDA, hakuna. Wanaenda Catholic, hakuna. Wakienda kwa yule mwanamke uliyekuwa unalipa pesa na unakunywa pomba zake, wanapata jina lako liko huko na account iko huko. Wanaambiwa account yenu imejaa na ulevi, chukweni. Maana wamepata ulifungua account na yule mwanamke wa kuuza chang'aa. Sema amen. Kanisa haikuwa na sadaka lako. New Life haukuweka sadaka yako. Catholic haukuweka sadaka yako. SDA haukukanyaga. Mahali ulishinda the whole day ni kwa chang'aa, wote watafuata hiyo barabara. Manake account yao iko huko. That is now your son can take anything in. Bangi, chang'aa, kuber, anaiba kuku za mamake, anaenda kulewa. Babangu, si uvunje hiyo madhabahu saa hii, mtoto akombolewe. Madhabahu ya Mungu iko hapa, tuvunje hiyo madhabahu, mtoto wako aache ulevi na ufunguliwe. Kumbuka ni madhabahu, ulienda kwa madhabahu fulani ya ulevi na ukatoa sacrifice. Unapotoa zile pesa kwa ile madhabahu ya chang'aa, unajenga madhabahu, unajenga misingi kwamba mtoto yeyote utakayozaa atakuwa mlevi. Yule anachukua pesa zako, kile ambacho anakupa ni chang'aa na roho ya ulevi. Unapochukua umenunua. The more you go to that house of chang'aa, the more unajenga madhabahu ya ulevi. Wote unaozaa watafuata hiyo barabara. Amen. Kitambo utoe, urudi kwa madhabahu ya Mungu na sacrifice na uivunje. Mungu akamwambia Gideoni, babako alijenga madhabahu ya Baali, ako yeye ni mzee wa kanisa, ili uitoe ni miaka 7 wanaabudu kwa hiyo kanisa. Use that number to destroy that altar. Gideoni akatumia namba 7 miaka ya wana wa Israeli kwa watumwa kwa madhabahu ya Baali. Sema amen. Akaambiwa kitambo utoe hiyo madhabahu, chukua ng'ombe fahali ya miaka 7 ya babako, peleka madhabahuni, chinja kwenye madhabahu. Ni ishara ya kuvunja madhabahu ya Baali na tena ni ishara ya kujenga madhabahu ya Mungu juu yake. Sema amen. Nimaliza kuhubiri.